Zuhra, that was really nice.
Yeah.
Did you hear Fatma? Fatma actually has two mother tongue languages.
Eba ama ni Suba?
Eba na Suba. That was from Masai, right? And what was her other language?
Yes, from Masai. Her other language was Somali.
Somali, mashallah.
Shete Fian.
Fian. That was very interesting from our crew.
Yes.
Ah, that's really nice.
And at least we got to learn how to say salams.
How to say salam in other languages or other try.
Yeah. In other local dialects. Na pia, I mean, we learned to appreciate it, si ndio?
Yeah.
Si ati unaenda ushago and man, hata huwezi kuongea na shush. Yeah, probably they want to tell you something nice, but they can't.
Hata huwezi sema salamu.
Labda huwezi kuzungumza Kiswahili, hawawezi kuzungumza Kiingereza.
That's very interesting.
And that is quite a challenge.
So wewe kama teenager pale nyumbani, just try and learn your ethnic language. Whether if it's from the father's side ama upande wa mama. Just try and learn that language. Apart from English na Kiswahili, gani ingine unajua? That's your challenge.
Now, do you feel shy kuiongea? Do you feel embarrassed? Yeah? And maybe you'll want to know, but you don't even know where to start from. So we'll be listening to Hamis, Fatma, and Yasmin, and they'll be helping us to move around this mother tongue conversation.
I'm very interested. I'm very curious to know what they'll discuss about.
Let's get into it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome back to Teens Connect. This is the Teens Hangout. My name is Zuhra Mola. Now, do you feel embarrassed wakati unaongea lugha ya mama ama you're confident with it? Now, today we'll be discussing more about that. Joining me ni Hamisi, tuko naye Fatma na tuko naye pia Yasmin. Na tukianza na wewe Fatma, what do you love about your culture?
I love the beliefs and the food and their dressing. Yeah, that's
So like for the dressing wanavaa nguo kama gani? Like we know for the Masai kuna zile shuka.
yeah. And the Somalis, we have hijabs and buibui. Yeah.
Oh, mashallah. Yasmin, ni nini unapenda kuhusu culture yako?
Accessories, hizo vitu shanga wanavaa, zina create beauty yani.
Aha, okay.
Napenda pia food.
Food gani?
Napenda mokimo.
Aha, mokimo. Aha, maybe later in the segment utatuambia how to make mokimo.
Inshallah.
Hamisi.
I love their food, their
Which food in particular?
muthokoi that they cook.
Aha.
I love their dressings, their songs, and how they share things to other people.
Aha, vile wana interact na watu kuna ule umoja. Now, dear teen at home, they mention about the food, their dressing code. Can you guess where they're coming from? Well, for Muthokoi, Hamisi is actually a Kamba. For Yasmin, she mentioned about Mokimo. She's actually a Kikuyu. And for Fatima, for this case, she mentioned about the dressing, and she'll be representing the Somali and also the Masai. Now, mshawahi kujikuta in a place like tunaenda ushago, and then shosho zetu wanajaribu kutuongelesha lugha ya mama, but hatuwezi kuongea. Do you like maybe sometimes feel embarrassed labda haujui kuongea lugha ya mama, ama unaona mi naweza ongea English vizuri sana, ama naweza ongea Kiswahili vizuri sana, so mimi nika cool kid mahali. Do you guys maybe feel embarrassed hamjui lugha ya mama?
It's like macousins wako wote wanajua hiyo lugha except wewe. Saa inakuwa embarrassing kwa sababu hata wakikaa chini, tuseme kama mmeenda family gathering, wanaanza kuongelea like huyu mtoto hajui lugha yao, hajui like mbona hajui, afundishwe. Sa wanaanza kuongelesha mzazi wako like pia yeye ana feel embarrassed before the family. Yeah.
Ui, uhu. I don't think I would want to be in the midst of that family gathering because labda hata wanakusengenya na wewe haujui.
Yeah.
Hey, Yasmin, do you like maybe feel embarrassed sometimes ukijikuta, well, hata kuongea haujui na kusikia, hata kusikia yenyewe hauwezi sikia?
Yes.
Naona aibu juu like labda maauntie wanaongea na labda wanaongea mambo za kwenda kutravel, wanatokea trip as a family. Sa unajua wewe huwezi sikia, so wanapanga mpaka date, haujui, juu hujui hiyo kabila, una feel embarrassed. Hiyo ndo kitu inani.
Hamisi, maybe ile last time yenye ulikuwa ushago, wewe unaweza kuzungumza Kikamba vizuri na kusikia?
Hapana. Kusikia?
No, ebu tell us about maybe the last time ulikuwa ushago, yeah? And maybe Shosho alikuwa anataka kukuambia kitu kwa Kikamba and you couldn't, like haungeweza hata kuelewa ni nini anasema.
Yeye aliniambia na Kikamba, lakini sikujua alikuwa anataka kuniambia kama tu atanibuyia kitu, lakini mimi sijui.
Woi.
Sasa mimi nadhani anaongea tu, mimi sijui kitu, sijui kama anaongea na mimi. Nadhani anaongea peke yake hivi.
Woi. So hivyo ndo ulipoteza gift kutoka kwa Shosh? Okay, now bringing it kwa shule. Yeah? Unajua alhamdulillah Kenya tuko na tribes tofauti na tukikuja shule most of the time utapata tunahamasishwa tuzungumze English ama tuzungumze Kiswahili. Na kwa wale wenye like wanakosa kuzungumza English, hata utapata kuna zile in my times tulikuwa tunazitaje disc, yeah? Either utaambiwa uvalishwe gunia like all through the school, watu waone huyu Zuhra, huyu mwenye amevaa gunia hajui kuongea English. Na wakati unakutana na wanafunzi maybe of the same age, do you think wewe kuweza kuzungumza hii lugha ya mama ama kukosa kuzungumza hii lugha ya mama, does it make you feel like uko cool because unaweza kuongea Kiingereza vizuri ama Kiswahili vizuri? So wakati una interact na mabeshte zako shule ama tu pale mtaa, wewe kuweza kuzungumza na wewe Kiswahili vizuri ama English vizuri kabisa, do you maybe sometimes feel uko better off kiasi ama wewe ni ka cool kid kiasi? Kwa sababu mi nakumbuka like tukiwa wadogo, ukitoka Nairobi ukienda Shags, wewe peke yako ndo unajua kuongea Kiswahili. So kila mtu atataka kuwa beshte yako. Sijui kama nyi mmepitia something like that. You haven't? Like unatoka home ukienda ushago, kila mtu tu anaongea Kiluhya, okay? Wewe peke yako ndo unajua Kiswahili. Now they want to be your friends, ndo at least wafunze ki word moja ya Kiswahili. Mmekuwa kwa scenarios kama hizo? Fatma?
Yeah.
Uh-huh. Tell me, how was it?
Like nilienda nikapata like watu wote huko, like nilikuwa nimeenda kwa Masai. Nikaenda nikapata like watu wote wanaongea Kimasai isipokuwa mimi. So me, I'm just talking English.
Who?
Fluent.
Fluent English.
Yeah. So wanashangaa, eh, huyu. Sasa nikakuwa na mabeshte na nilikuwa nimeenda for some time. Sasa niko na mabeshte wengi natembea around, niko na kicrew hadi watu wanashangaa, eh, Fatma amekuja huku ashapata crew.
The celeb.
Eh. So it was just fun.
So like in that scenario, wewe unajiona uko at least ka level kiasi mahali, si ndio? Compared to the other. But now, is that like a good thing? Wakati maybe we tuna glorify kuweza kuzungumza vizuri a different language yenye labda si ya nyumbani. Is it a good thing ama ni a bad thing? It's a bad thing. Kwa nini?
Kwa sababu wewe ulizaliwa, saa ukizaliwa na mamako, babako anajua. Kuzaa, so ukikuwa mkubwa, wengine kama brother zako wamezaliwa wanajua. Wewe hujui. Sasa brother zako wakiongelelea kitu, wewe hujui, wanakuambia je, toka hapo, hujui. Hujui kitu tunaongea.
Watakudiscriminate.
Wewe tu ni mkosa kabila.
Why?
Wanakuambia hivyo. So unaona, chetu unasikia ile vibaya lakini unatoka tu.
What do you think? Is this a good thing ama a bad thing? Yasmin na Fatma.
Naona ni kitu pia mzuri. Yani tu ina balance yani.
Juu pia kujua Kiswahili, juu ni lugha ya taifa, ni poa, lakini sana sana tunahimizwa tujue lugha ya mama. Juu hiyo lugha ya mama ndio poa, yani juu inakukumbusha ni wapi umetoka, inakutambulisha.
Inakupatia hiyo identity.
Inakupea heshima, inasema huyu ni Mkikuyu. Hivyo yani tu inakuletea watu wanajua.
Kuna kale ka pride mtu kuwa nako, you know. But we'll come into the identity question later on. Fatma, what do you think? Is it a good thing or a bad thing?
I think it's both. Kwa sababu ni bad thing ikifika wakati una discriminate wengine, that wewe unajua Kizungu, unajua Kiswahili hao hawajui, so unawa discriminate, unawafanya tu wasikie vibaya, unafanya wasikie wako down kwa sababu unajua wao hawajui. Alafu in the other side ni ujue lugha zote, alafu pia wao wanajua lugha zote. Saa mko the same level. Hakuna kushindana. Saa hakuna kudiscriminate wengine. Yeah.
So like you feel equal, yeah? You feel mnaweza kuconverse vizuri. Naona like sahizi utapata kama mtu ametoka Kenya ameenda nchi ingine, you'll see most of them wearing wristbands, yeah? Ya kabendera ka Kenya. What does that tell you?
The person is a Kenyan.
Aha, the person is a Kenyan and the Kenyan is the identity. So wewe kuweza kufahamu hiyo lugha yako ya mama ya mwanzo inakusaidia kukuwa na ile identity. Mimi naweza kuzungumza lugha yangu ya mama comfortably. Imagine kila mtu tukisahau lugha zetu za mama. Do you know like lugha zinakufa?
Yeah.
You've heard of watu ati ni watu tu watatu wamebaki wanaweza kuongea hiyo lugha vizuri. So then that means sisi wenyewe tunafaa kujihimiza tuweze kujifunza hizi lugha za mama so that hii culture ikue ikue. Imagine kama labda wewe hapa hivi hauwezi kuzungumza Kikuyu, Kiluhya, Kijaluo, whichever mother language you have, watoto wako watakuwa wanazungumza nini? Na watoto wa hao watoto watakuwa wanazungumza nini? So si in the long run itakufa. Na mimi nataka tujiulize ni njia gani tunaweza kufanya sisi wenyewe kuweza kuhakikisha that hizi lugha zetu za mama hazipotei. Hii identity yetu inaendelea kubaki hapo. Ni nini tunaweza kufanya?
Tunaweza kufundisha, tunaweza mpaka sisi tuisome kwanza, tuijue the meanings everything, ufundishe wengine. Sasa ndo like hao si wameshika, wewe umeshika, mnaenda mkifundishana, mnaenda mkifundishana kwa sababu sasa hapo haiwezi potea kwa sababu kila mtu anajua na kila mtu anafundishana, mpaka wadogo mnawafundisha.
Haiwezi potea.
Ndio wanaenda wakijua hivyo, like hakuna mtu atafanya ipotee.
Aha, good. Yasmin?
Vile kama Fatma amesema kuwa mentor, alafu ingine ni ile time una yani like kama unaambia leader wenyu wa hiyo community atenge siku fulani, yani itakuwa sherehe ya culture, tribes zote zitakuwa zinaonyesha, na hiyo ndio
Aha, kama zile cultural days.
itatunga heshima ya hiyo kabila.
Aha, wow, mashallah. Hamisi?
Hapo tu na kama unataka kufundisha wengine, mnapanga tu siku hivi, mnakaa nyote meeting, mnaambia, unauliza nani ajui. Sa mkiendelea, so mwenye huwa anajua anafundisha huyu mwingine, na huyu mwingine anajua anafundisha huyu, hivyo hivyo ndo saa hiyo lugha yenyu ndo itaendelea, ndo watu wajue.
Iendelee kukua. Mashallah. Now, if you have noticed, kwa shule, mostly I've seen this in higher learning institutions na labda in secondary na pia primary school mmeziona. Kuna hizi cultural days. Sijui kama umeziona. Hizi cultural days unaambiwa kuja umevaa dressing code ya lugha yenye unazungumza, ama pika something, ama write something kwa Kikuyu, Kienglish, not Kienglish. English is a foreign language. Aha, yes. Aha, na hii in the long run inasaidia, yes, wimbo actually and the plays inasaidia kujenga hizi kabila zetu. Na pia like media, in the media space utapata hadi kuna like radio stations na TV stations za hizi lugha zetu za mama. This in the long run inatusaidia sisi kuweza kujifunza. So kama labda haujui Kikuyu, labda utaenda usikize Inooro TV.
Kama haujui Kiluhya, labda utaenda usikize Mulembe FM, depending na ile lugha yenye unaongea. So na tukiangalia kwa hizi kujifunza foreign languages, labda Kichina, Kifrench, Kigerman, what do you think? Is it important tunaweza kujifunza ama tuachane nazo tu tujifunze lugha zetu za mama?
Nene hizo.
Tuachane nazo, tujue tu lugha zetu za mama.
Ndio.
Okay, unaonaje Fatma?
Tunaachana nazo. Lazima tujue our language kwanza ndo tujue za language hizo countries zingine. Yeah.
Hivyo tu. He, tuachane nazo juu hadi kama mimi zingine sijui zangu. Nianze kwanza kujua zangu ndo ndaenda zingine.
Okay. Now, on the flip side, ni vizuri kujua hiyo lugha ya mama yako nyumbani. Very, very important ndo uwe na hiyo identity and everything. But wakati mnainukia, labda utahitajika uende kufanya kazi China. Hiyo time itakulazimu ufahamu hiyo lugha, si ndio uanze kufanya kazi ama whichever project utakuwa una work on. So the most important thing that is there ni kucreate hiyo balance. Unaweza kufahamu lugha ya nyumbani na that international language pia unaweza kuizungumza kwa kifasaha, ndo itakupatia more opportunities. Wakiuliza nani hapa anaweza kuzungumza Kifaransa, mimi hapa Fatma naweza kuzungumza. Unaweza kuzungumza Kiarabu, mimi hapa naweza kuzungumza. Okay? Well, so tusifeel embarrassed ati labda hatujui lugha zetu za mama, kwa sababu there is somewhere we can start to learn it, si ndio? Na ndo tuweze kubuild identity yetu. Dear teen, there you have it. Don't feel embarrassed about your mother tongue. Hiyo ina represent identity yako. Ask mami or daddy kama hauko fluent nayo, uweze kwanza kujifunza. Na maybe ukijikuta in a situation mom na dad hawazungumzi the same mother tongue, at least jaribu kujifunza one of them. We hope you enjoyed this segment. See you in the next segment. Masalam.
Wow, Zuhra, that was a very interesting and lovely conversation with the four of you.
Yeah.
How was it?
It was very interesting. You know, like, I got to ask them, like, would you like go learn another foreign language? Uende ujifunze lugha nyingine ya huko mbali, Kifaransa, Kijerumani, Kichina.
Kiarabu.
Na wewe hapo hata Kiluhya huwezi kuongea.
Wow. What was there?
Walituambia Hamis, Fatma na Yasmin, they told us, yeah? Mwanzo tujifunze lugha ya mama ya hapa nyumbani, eh?
Exactly. Very important.
Yeah? Ndo twende tujifunze lugha nyingine, of which it is very important. Ndo pia tuweze kupreserve culture yetu.
Exactly.
Yeah.
Let's just not speak English na Kiswahili and then tukiwa wakubwa after high school and all that, tunasema, "Oh, we want to learn French, we want to learn Arabic, we want to learn German." It's good. Ni sawa.
Yeah.
Tunaambia it's good for the brain to learn other languages.
Plus inakupatia opportunities nyingi.
Yeah, it's good. But then don't forget your background. Don't forget where you come from, okay?
Yeah.
Hold those values.
Now, we are going to take a short break. Na tukirejea, we'll be looking into Ask Your Sheikh. We'll also be looking into trivia and finally get to listen to our favorite nasheeds.
Yes.
See you after the break.